Temeke, vijana 11 Temeke tarehe 10. Lakini jana mkoani Iringa, kwenye jimbo la Iringa mjini, wamekamata vijana 110 ambao walitoka maeneo mbalimbali wakamatiwa pale. Mpaka sasa hivi hatujui hao vijana 110 waliyekamatiwa Iringa wakapelekwa polisi Iringa, hatujui mpaka sasa hivi wako wapi. Makambako ambao ni mkoa wa Njombe walikamatwa jana vijana 74, hatujui wako wapi. Migori kwenye jimbo la Isimani jana walikamatwa vijana 35, hatujui wako wapi. Dodoma mjini walikamatwa vijana 37, hatujui wako wapi. Laela mkoa wa Rukwa jimbo la
Kwela.
Kwela wamekamata vijana 16. Sumbawanga mjini wamekamata vijana 35. Mikese Morogoro walikamata vijana 49. Jumla ya watu ambao wamekamatwa, nikiacha viongozi wakuu, watu ambao wamekamatwa ni vijana, viongozi na wanachama 443, na hawa wote hatujui wako wapi. Tumepeleka wanasheria kila mahali, tumepeleka viongozi wa chama kila mahali, lakini polisi haijataka kueleza wala kuonyesha wako sehemu gani. Wamekamatwa waandishi wa habari, wamekamatwa waandishi wa habari watano. Na ni hiki ni kitendo cha kulaniwa, kwa sababu waandishi wa habari watano waliyekamatwa walikwenda kama nyie mnavyofanya hapa kwa ajili ya kujulisha umma mambo yanayoendelea. Yaani kama hapa waje polisi, badili ya kunikamata mimi waita, wakawakamata nyie. Nako wanazuia msifanye kazi yenu. Wamekamatwa waandishi wa habari watano ambao Jambo TV wamekamatwa waandishi wa habari wawili, Mwanzo TV amekamatwa mwandishi wa habari mmoja, na Chadema Media wamekamatwa waandishi wa habari wawili, kwa jumla watano. Kitendo hiki ni kitendo cha kulaaniwa kwa nguvu zote na vyombo vya habari na Watanzania wote wanayependa haki, ukweli na amani, kwa sababu ni kitendo cha kuzuia vyombo vya habari visitoe taarifa na kujulisha umma mambo yanayoendelea. Hatuwezi kuvumilia mambo haya. Haya mambo ni ya Kimagufuli. Hatuwezi kuruhusu Magufuli tena katika nchi hii. Kwa ni vizuri wakaelewa. Sasa wamekamatwa viongozi. Kwanza, kati ya waliyekamatwa jana jijini Mbeya, pamoja na viongozi wa kanda, pamoja na viongozi wa mikoa, pamoja na viongozi wa majimbo na wilaya na wanachama pale Mbeya mjini, amekamatwa makamu mwenyekiti wa chama upande wa bara, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambao alikuwa ni mgeni rasmi wa kongamano la maadhimisho ya siku ya vijana duniani hapo Mbeya. Amekamatwa katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika, ambaye aliambatana pamoja na makamu mwenyekiti bara. Amekamatwa mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu na viongozi wengine wengi. Lakini nyie mmesoma kwenye mitandao ya kijamii na sisi tumesoma kama nyie kwamba makamu bara Tundu Lissu, katibu mkuu John Mnyika walipigwa sana jana. Sisi tumesoma kwenye mitandao kama nyie, na kwa sababu polisi mpaka leo hawajaonyesha hawa viongozi wako wapi, na hakuna mwanasheria wala kiongozi wa chama ambao tumewatuma kule waliyefanikiwa kujua angalau wako wapi. Viongozi hawa pamoja na taarifa kwamba wamepigwa sana, hawajulikani waliko.
Hawajapewa huduma yoyote ya kijamii toka jana. Wamekamatwa na nguo walizokuwa wamevaa. Mbeya ni baridi, hawajapewa nguo za baridi, hawajapewa chakula, hawajapewa maji. Na Mheshimiwa Lissu anatumia dawa kutokana na maumivu aliyosababishiwa na serikali ya CCM kwa risasi alizopigwa 38 Dodoma mwaka 2017. Anatumia dawa kila siku. Amekamatwa, wasaidizi wake mpaka sasa hivi wanazo dawa zake ambazo anatumia kila muda. Hawajajua yuko wapi, hawajampatia dawa, hajatumia hizo dawa. Manake polisi watuambie wana malengo gani na makamu ambaye wanajua anatumia dawa. Wamemkamata, wamemficha, hatujui yuko wapi na hajapewa dawa zozote. Wamekamatwa jana hao. Baada ya kamata kamata hii, na nieleze hapo nyuma, vijana kwa ajili ya maadhimisho yao walimwalika mwenyekiti taifa kwenda Mbeya, walimwalika makamu bara kwenda Mbeya na katibu mkuu. Tulikaa viongozi wakuu tukakubaliana kutokana na shughuli za chama tulizonazo, aende makamu akawe mgeni rasmi kwa niaba ya mwenyekiti taifa na aende katibu mkuu, na waliondoka ndege moja jana. Mwenyekiti alibaki kwa makubaliano ya viongozi wakuu kwamba viongozi wote hawawezi kwenda Mbeya kwa shughuli tulizonazo. Lakini baada ya kupata taarifa ya makamu na katibu mkuu kukamatwa na viongozi wengine, alfajiri ya leo mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alipanda ndege ya kwanza kwenda Mbeya kwa lengo la kwenda kukaa na jeshi la polisi Mbeya ili waweze kujadiliana, aweze kujua sababu ni nini na aweze kuona viongozi wetu hawa ambao toka wakamatwe jana hatujui waliko, aweze kuona wako wapi. Amekwenda Mbeya. Aliposhuka Mbeya amekamatiwa kwenye chumba cha VIP kwenye uwanja wa ndege wa Songwe Mbeya, wakamataji wakiongozwa na RPC wa Mbeya. Wamemchukua pale, kulikuwa na mawakili, kulikuwa na wanachama ambao wameenda kumpokea, wameondoka naye na msafara kwa mbio, hawakujua mpaka sasa hivi mwenyekiti wa chama amepelekwa wapi, naye hatujui baada ya kukamatwa amepelekwa wapi. Sisi tunajiuliza kama chama, hivi hawa polisi kama wamekamata viongozi wetu, hawataki mtu mwingine yeyote aende akajadiliane nao, aende akaulize, akajua viongozi wako wapi? Na kama tulio nje tunaweza tukauliza na tukajadiliana kama viongozi, kwa nini kila anayekwenda anakamatwa? Kwa wanataka viongozi wetu wasijulikane wako wapi, wanafanywa nini, na wanataka sisi tukae kimya bila kufuatilia viongozi na wanachama waliokamatwa wako wapi. Hili jambo haliwezi kukubalika. Kwa mwenyekiti naye amekamatwa. Maana yake wanachotaka kutuambia, yeyote atakayefuatilia kujua swala la viongozi wetu wako wapi atakamatwa. Ndio tafsiri yake. Kwa sababu mwenyekiti amekwenda baada ya kusikia viongozi wamekamatwa, amekwenda ili akakae na jeshi la polisi watueleze sababu ni gani na viongozi hao wako wapi, ili ahakikishe hawa viongozi waliokamatwa wanapewa huduma za kijamii, wanapewa haki yao ya kuwakilishwa na wanasheria, wanaelezwa sababu ya kukamatwa. Amekamatwa na yeye, manake na sisi tunaongea hapa watakuja watukamate, ili kuhakikisha kwamba hakuna anayeongea. Hili swala tuwaeleze kabisa, hatutalikubali wala hatutaliruhusu kama chama. Hatutalikubali wala tutafanya nini? Hatuwezi kuruhusu swala hili likaendelea hivi. Sasa Sasa viongozi wamekamatwa, tunaambiwa wamepigwa, hatujawaona wako wapi. Mwenyekiti amekamatwa, hatujui amepelekwa wapi. RPC wa Mbeya, nyie mnajua, amehojiwa na vyombo vya habari asubuhi, anasema yeye hajui kama hawa viongozi wamekamatwa, anamtafuta RCO ili aweze kujua kwamba wamekamatwa na wako wapi. RPC wa Mbeya jana kwenye ofisi ya kanda ya Nyasa walikokamatiwa viongozi na wanachama, na lazima ieleweke, viongozi na wanachama jana Mbeya wamekamatiwa ndani ya ofisi ya kanda. Ni kosa kuwa ndani ya ofisi ya kanda? Ni kosa kiwango gani? RPC ndiye aliyeongoza polisi waliowakamata hawa viongozi. Sasa tunajiuliza, tunaambiwa viongozi hao wamepigwa vibaya, viongozi hawa hatujui wako wapi. RPC aliyewakamata anataka kujivua jukumu kwamba yeye hakuwakamata na hajui wako wapi. Lengo lao ni nini? Lengo lao ni nini? Ni maswali tunajiuliza na tunataka Watanzania wajiulize kwamba huyu RPC ambaye amekamata hawa viongozi, amekamata hawa wanachama wakiwa kwenye ofisi ya kanda jana, anakataaje kwamba yeye hajui wako wapi? Anataka aulizwe RCO, yeye asiulizwe. Kwa nini? Mwenyekiti pale Songwe Airport yeye ndo ameenda kumkamata na yeye ndo anaongoza hili sakata la kukamata watu. Tunataka atueleze viongozi wetu wako wapi. Sasa cha msingi ambacho tunataka tuseme, na nataka tuseme serikali ya Samia Suluhu Hassan itusikie, jeshi la polisi watuelewe. Tunataka viongozi wetu hawa wote waliyekamatwa, wanachama wote waliyekamatwa, tunataka waachiwe mara moja, waachiwe mara moja. Hatutaruhusu na hatutakuwa tayari kuacha viongozi wetu hawa na wanachama waliyekamatwa bila sababu walale kwenye sero za polisi leo. Hatutakuwa tayari. Wawaachie mara moja bila masharti yoyote. Wawaachie mara moja bila masharti yoyote, kwa sababu viongozi hawa hawajafanya kosa lolote. Wamekwenda Mbeya kama ambavyo CCM walikwenda Zanzibar kuazimisha siku ya vijana duniani. Hakuna kosa lolote ambalo wamelifanya. Viongozi wakuu hawa, mwenyekiti amekamatiwa VIP lounge ya airport ya Songwe, hakuwa kwenye mkutano wala maandamano. Mheshimiwa Lissu na katibu mkuu John Mnyika wamekamatiwa kwenye ofisi ya kanda Mbeya mjini, ndani ya ofisi. Hawakuwa mahali popote ambapo unaweza ukawatuhumu kwamba walikuwa wanafanya jinai. Tunataka waachiwe mara moja bila masharti yoyote. Hatutakuwa tayari na hatutaruhusu viongozi hawa wabakie kwenye sero za polisi au mahali pasipojulikana, au mahali pasipojulikana mpaka linapofika jioni ya leo. Hatutaruhusu hayo maneno. Sasa viongozi wa kamati kuu, viongozi wa ngazi mbalimbali, kanda, mikoa, wilaya, majimbo, kata, matawi mpaka misingi na wanachama, watulie, wasubiri maelekezo yetu. Watulie, wasubiri maelekezo yetu. Kuna falsafa mpya imeanzishwa ya zima zote washa ya kijani. Hawatazima zote wawashe ya kijani. Hiyo kitu hatutakubali. Na waelewe kabisa, Wanadhani wanaweza kurudisha Umagufuli kwa mlango wa nyuma. Hatuko tayari Chadema kukubali zama za Magufuli zirudi hapa. Hatuko tayari na hatutaruhusu maneno kama hayo. Nataka viongozi wetu waachiwe. Na msajili ambaye ana kimbelembele cha kuandika barua kwenye vyama atuambie ni barua gani ameikiandikia Chama cha Mapinduzi kuhusu mwenyekiti wao taifa Samia Suluhu Hassan alivyotoa kauli za kibaguzi akiwa Kilombero kwamba watu wa Kilombero wamechelewa maendeleo kwa kuchagua upinzani, wachague CCM ndio maendeleo yatapatikana. Yeye hatumii pesa za nyumbani kwake kupeleka maji au barabara, anatumia pesa za walipa kodi, na Chadema tunalipa kodi. Anabaguaje vyama vya siasa akiwa amekalia kiti cha rais, anasema kuna mahali apeleki maendeleo kwa sababu amechagua upinzani? Tunakubalia kauli kama hiyo wa Tanzania? Msajili yuko wapi? Hajaandika chochote. Ni barua gani atuambie msajili amewapelekea Chama cha Mapinduzi baada ya Nape kufichua ukweli wa kwamba uchaguzi na matokeo sio yaliyoko kwenye sanduku la kura, inategemea anayehesabu na anayetangaza matokeo. Ni barua ngapi amewaandikia Chama cha Mapinduzi msajili, ambao anataka kusema yeye ni msimamizi wa vyama, ambaye anataka kutuambia kwamba yeye ni mtabiri, alitabiri kwamba kongamano la Chadema la mara hii ambayo yamekuwa akifanyika miaka yote kwamba litakuwa na uvunjifu wa amani. Nani kamwambia hilo? Huo utabiri ameutoa wapi? Atuambie kama yeye ni msimamizi wa vyama na ni mtu wa haki anayefuata sheria, atuambie ni barua ngapi amewaandikia Chama cha Mapinduzi kuhusu kauli ya Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM taifa. Ni barua ngapi ameandikia CCM kutokana na kauli ya Nape? Ni barua ngapi ameandikia? Na kwa nini sisi kwa ajili ya kwenda kuadhimisha siku ya vijana awatume polisi wazuie maadhimisho yetu na wakamate watu? Haya mambo hatuwezi kuyaruhusu. Haya mambo hatuwezi kuyaruhusu. Kwa nini tunasema msajili amewaelekeza polisi? Msajili atuandikia barua tarehe 8 mwezi wa 8 akisema tusitishe maadhimisho hayo, na sisi tulimwambia hatuwezi kusitisha kwa sababu hana hayo mamlaka ya kuzuia maadhimisho au shughuli za chama cha siasa. Yeye kama msajili mamlaka hayo hana, na kwa mujibu wa sheria chama cha siasa vinaoperate kwa sheria mbili: sheria ya vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 1992 na marekebisho yake, lakini pili sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi. Ndio sheria zinazo govern uendeshaji wa vyama vya siasa. Na kwa mujibu wa sheria hiyo, chama cha siasa kinawajibika kumjulisha kamanda wa polisi wa wilaya kuhusu shughuli zake, kama ni maandamano au mkutano wa hadhara. Lakini